Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu wangu kwa rehema na pendo lako ambalo umeliachilia tena juu yetu katika siku njema ya Jumatano ya leo. Ninakutukuza Mungu wangu kwa jinsi ambavyo umetufadhili na umetujalia tena neema yako siku nzuri ya leo tukaweze kukutumikia. Mungu wetu na Baba yetu, pokea sifa, heshima na utukufu kwa neema hii ya kipekee. Sante kwa neema ya wokovu, sante kwa neema ya pumzi ya uhai. Asante Baba kutupa neema ya nafasi hii ili Mungu tukaweze kukutumikia. Na ninakutukuza Mungu wangu na Baba yangu kwa neema hii ya kipekee kabisa ambayo Bwana umetupa tena kwenda kusikia neno lako la uzima. Baba yetu tunakuhimidi, Baba yetu tunakutukuza, Baba yetu tunasema asante. Uhimidiwe wewe Mungu unayetuwazia mawazo mazuri katika maisha yetu, wewe ambaye umetupa tena neema ya nafasi nzuri ya siku ya leo. Baba yangu ninakutukuza sana, na majira haya na wakati huu ninaomba ukanitumie tena kusema neno lako la kinabii asubuhi ya leo, na ninaomba Roho Mtakatifu ukatuhudumie kila mmoja wetu kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, ahimidiwe Mungu mkuu ambaye anatuwazia mawazo yaliyo mema katika maisha yetu. Ninamshukuru sana Mungu ambaye ametupa nafasi kukutana tena katika siku nzuri ya leo. Kwanza ninamshukuru Mungu kwa ajili yako kuendelea kutuombea, na ni nafasi nyingine tena Bwana ametupa tukaweze kusikia neno la kinabii siku ya leo. Na mimi ninataka nikakuletee ujumbe huu kutoka katika kitabu cha Luka sura ya 8 mstari ule wa kwanza mpaka wa 15. Biblia inasema, ikawa baada ya hayo alikuwa, huyu ni Bwana Yesu, alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Na wale tenashara walikuwa pamoja naye, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na wagonjwa wakaponywa. Nao ni Mariam aitwaye Magdalena aliyetokwa na pepo 7, na Yohana mkewe Kuza wakili wake Herode, na Susan na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Mkutano mkuu ulipokutanika na wale waliotoka kila mji wakimjia, alisema kwa mfano, mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake, naye alipokuwa akizipanda, nyingine zilianguka karibu na njia, zikakanyagwa, ndege wa angani wakazila. Nyingine zikaanguka penye mwamba, zilipoanza kumea zikakauka kwa kukosa rutuba. Nyingine zikaanguka kati ya miiba, na miiba ikamea pamoja nazo ikazizonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikamea, zikazaa moja kwa 100. Alipokuwa akinena hayo, alipaza sauti akisema, mwenye masikio na asikie. Mpendwa mwana wa Mungu, Bwana Yesu anatoa mfano wa fumbo hili, na mimi ningetamani kwenda kuzungumza mambo makuu mawili katika fungu hili ambalo Bwana ametupa kunena nasi katika siku ya leo. Kwanza ni huduma ya Bwana Yesu kwa jinsi ambavyo alikuwa akiponya watu wenye maradhi na magonjwa mbalimbali. Biblia inatuambia hapa walikuwepo watu wanasumbuliwa na pepo wabaya na waliponywa. Walikuwepo watu walikuwa wanasumbuliwa na magonjwa, waliponywa. Mpendwa mwana wa Mungu, nataka uelewe pia kwamba kwenye maisha kuna magonjwa ya aina tofauti tofauti. Kuna magonjwa ya kimwili, kuna magonjwa ya nafsi, kuna magonjwa ya kiakili, kuna magonjwa ya nguvu za giza. Magonjwa yote haya Bwana Yesu anaweza kuyaponya. Na hili ni neno la tumaini pia kwako wewe ambaye inawezekana ni mgonjwa.
Kuna mtu ananisikiliza anasumbuliwa na mapepo wabaya. Pepo wabaya wanamsumbua, pepo wabaya wanamtesa, pepo wabaya wengine wamekuwa wakimwangusha, wakimdondosha kwenye sehemu mbalimbali. Anasema pepo wabaya ambao walikuwa wanawasumbua hao watu waliponywa. Alikuwepo mtu anaitwa Mariamu Magdalene ambaye alikuwa na pepo 7. Yesu alimponya na kumweka huru. Anazungumzia kundi kubwa la watu hawa ambao walikuwa wakisumbuliwa na magonjwa na udhaifu wa namna mbalimbali, halafu Bwana Yesu aliwaponya. Kuna mtu ananisikia asubuhi ya leo, naye amekuwa akisumbuliwa na mapepo wabaya, amekuwa akisumbuliwa na majini, amekuwa akisumbuliwa na ugonjwa. Ninalo neno la matumaini kwako. Yesu yuko tayari kukuponya leo na kukuweka huru kabisa, kama utaamini kwamba Yesu anaweza kukuponya. Na mimi ninasadiki kwamba Yesu ataenda kukuweka huru kama utakuwa tayari katika siku hii ya leo. Lakini anazungumza kwa habari ya watu pia ambao walikuwa wagonjwa, wanasumbuliwa na magonjwa, wanasumbuliwa na maradhi, lakini Yesu pia aliwaponya nao pia. Katika historia ya maisha ya wanadamu tunasumbuka na magonjwa kadha wa kadha, na magonjwa haya yanasababishwa na vitu vingi. Vitu vingi vinasababisha magonjwa katika maisha ya mwanadamu. Sasa haijalishi chanzo cha magonjwa ni nini, haijalishi chanzo cha magonjwa ni nini, lakini Yesu anaweza kukuponya. Yesu anaweza kukuponya na kukuweka huru. Ninataka umwamini Yesu tu. Jumatano ya leo ninataka umwamini Yesu tu. Yuko tayari kwenda kukuponya katika ugonjwa huo unaosumbuka nao, katika udhaifu huo ambao unasumbuka nao. Na nikwambie tu mpendwa mwana wa Mungu, kuna watu wanasumbuka na magonjwa kwa kiwango cha hata kukaribia kukata roho. Kuna mwingine anaumwa leo, amefika mahali amekata tamaa ya kuishi, amekata tamaa ya kuponywa, amekata tamaa, yani haoni tumaini la uponyaji mbele yake. Anaona kana kwamba kwa kweli hawezi tena kupona, anaona kana kwamba kwa kweli hapa okay, anaenda tu kufa. Lakini nikutie moyo mpendwa mwana wa Mungu, Mungu yuko tayari Jumatano ya leo kwenda kukuponya na kukuweka huru. Ipo nguvu ya jina la Yesu, ipo nguvu ya Mungu ambayo iko tayari kukuponya kupitia jina la Yesu, na wewe utaenda kuwa huru na utaenda kumtukuza Mungu. Lakini jambo la pili ambalo ningetamani kusema ni kwa habari ya namna ambavyo Bwana Yesu anazungumza kwa habari ya mfano wa mpandaji. Anatumia huyu mwandishi wa Biblia hii ya Kiingazija anatumia neno mpanzi. Anasema mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake, na alipokuwa akizipanda kuna mbegu zingine ziliangukia kati ya miiba. Kwanza zilianguka karibu na njia, zingine zilianguka kwenye mwamba, zingine zilianguka kwenye miiba, lakini zingine zilianguka kwenye udongo mzuri. Maeneo haya manne ninataka uyaelewe na uweze kuyafanyia kazi, ujipime wewe uko kwenye kundi gani. Bwana Yesu alipomaliza kuzungumza kwa habari ya mfano huu, wanafunzi wake walimfuata kwa siri, wakamuuliza maana ya huo mfano, alikuwa anamaanisha nini hasa? Maana Bwana Yesu mara nyingi alizungumza kwa mifano, aliwaeleza vitu kwa mifano, aliwajulisha mambo kwa mifano. Na wanafunzi walipomfuata wakamueleza namna ambavyo hawakuelewa maana ya ule mfano. Na ndipo Bwana Yesu anafumbua kinywa chake na anawaambia kwamba kwanza mbegu anazozizungumzia ni neno la Mungu. Kwa ninataka uelewe pia mpendwa mwana wa Mungu Jumatano ya leo kwamba neno ni mbegu, neno la Mungu ni mbegu, neno la Mungu ni mbegu. Na unajua mbegu yoyote inapooteshwa lazima itazaa. Ikizaa huwa inakuja na matunda, na matunda haya yanatufaa. Tunapopanda mahindi, mbegu moja itazaa mbegu kadhaa. Tukizikusanya kwa pamoja tunapata chakula cha kuweza kutufaa. Kwa hiyo anasema neno la Mungu ni mbegu, na kwa hakika neno la Mungu ni mbegu. Linapopandwa katika mioyo yetu huwa haliachi kuzaa. Linapopandwa kwenye mioyo yetu huwa haliachi kuchipuka. Linapopandwa katika mioyo yetu huwa linainuka na matokeo. Neno la Mungu hatuwezi tukalihubiri likapandwa kwenye mioyo ya watu halafu lisizae matunda. Lazima litazaa matunda. Maana Biblia inasema neno la Mungu haliwezi likamrudia bure. Anasema kama mvua ambavyo inaweza ikanyesha kwenye ardhi, lazima ikisha kunyesha kuna vitu vitaota. Nafikiri wewe mwenyewe pia mpendwa mwana wa Mungu unaweza ukawa shahidi kwa sehemu nyingi katika maeneo yetu mbalimbali ya Afrika Mashariki na Kati kumekuwa na mvua zinanyesha maeneo mbalimbali, na hata maeneo mbalimbali ya ulimwengu mvua zimekuwa zikinyesha. Katika maeneo hayo mbalimbali mvua imeleta matokeo. Kuna maeneo mengine mvua zimekuwa chache, matokeo ya mvua zile zimekuwa hazijaleta mazao mengi sana, lakini kwa maeneo mengine zimeleta mazao makubwa sana. Sasa Bwana Yesu anasema kwamba neno la Mungu haliwezi likamrudia Mungu bure, lazima litaleta matunda, lazima litazaa matunda. Neno la Mungu lazima litazaa matunda. Na kwa hiyo anasema mbegu ni neno la Mungu. Na anasema wale watu walio karibu na njia ndio wale watu ambao wanasikia, ila wakisikia neno la Mungu, Ibilisi huwa anakuja analiondoa lile neno mioyoni mwao ili wasije wakaamini na kuokoka, kwa sababu Ibilisi anajua kwamba hawa watu wakiamini na kuokoka hawataenda jehanamu, kule ambako yeye amekwisha kuadhibiwa, amekwisha kuhukumiwa huko, na anatafuta watu wengine aende nao kule. Shetani na malaika wake walioasi mbinguni walikwisha kuhukumiwa kwenda jehanamu. Kwa hiyo wanatafuta wanadamu wengine kwa ajili ya kuambatana nao kule wakaweze kwenda kule. Lakini unisikie mpendwa mwana wa Mungu unayenisikiliza asubuhi ya leo, wewe hukuandikiwa kwenye lile ziwa la moto. Yesu amekwenda kukuandalia makao, ameenda kuniandalia mimi na wewe, ameenda kutuandalia makao. Tukiamini na kuokoka, yuko tayari kutupokea katika makao yale. Lakini anasema wale ambao wamepandwa kwenye ule mwamba, anasema hao ndio wale ambao wasikiapo neno la Mungu hulipokea lile neno kwa furaha, lakini sasa hawana mizizi. Wewe unajua kwamba mbegu ikiota kwenye mwamba, mostly huwa mizizi yake haiwezi kupenya kwa sababu ya ule mwamba. Na ni kitu cha ajabu sana Mungu alivyofanya, kwamba hata kama kitu kikimwaga kwenye mwamba lakini bado kinaota. Huyu ni Mungu wa ajabu sana. Anasema kwamba hao ni watu ambao wanasikia neno la Mungu lakini hawana mizizi ndani yao. Wanaamini kwa muda mfupi tu, na wakati wa kujaribiwa kwao ukifika wanajitenga na imani. Na hapa kumekuwa na kundi la watu kadha wa kadha, na wengine wananisikia asubuhi ya leo, waliamini, lakini alipokuja majaribu, kulipokuja kujaribiwa kwa imani zao, walijitenga na imani. Kulipokuja majaribu, yalipokuja mateso, zilipokuja dhiki, walijitenga na imani. Nikutie moyo asubuhi ya leo, wewe ambaye ulikuwa umeamini lakini kwa sababu ya majaribu ukajitenga na imani, leo ninakusihi katika jina la Yesu, inuka tena, Bwana anakuhitaji. Bwana Yesu anataka akutumie tena katika ufalme wake. Wewe ni askari wa Yesu leo ukiamini. Lakini anazungumza zile ambazo zilianguka kwenye miiba. Anasema ni wale watu wanaosikia neno la Mungu na kuenenda kwao husongwa na shughuli na mali na anasa za maisha haya, wasiweze kuivisha lolote. Nafikiri unaweza ukanielewa. Miba, kitu chochote kikikulia kwenye miba, nafikiri unaweza ukakubaliana na mimi, kukiaccess ni kazi ngumu sana. Ni kazi ngumu sana kukiaccess. Na kwa hiyo unaona namna ambavyo, jinsi ambavyo pia ni ngumu watu wanaofananishwa na mbegu zilizoangukia katika miiba. Anasema mbegu hizi, watu hawa katika kuenenda kwao, pamoja na kulipokea lile neno la Mungu, lakini wanasongwa na shughuli na mali na anasa za maisha haya, wasiweze kuivisha lolote. Yaani mbegu hiyo haiwezi kukua na kuleta matunda yapasayo, kwa sababu wamesongwa na shughuli na mali. Wanaona shughuli na mali ni bora kuliko kukaa kwenye wokovu. Wanaona shughuli na mali ni bora kuliko kuenenda katika maombi. Wanaona shughuli na mali ni bora kuliko kufunga na kuomba. Wanaona shughuli na mali ni bora kuliko kufanya uinjilisti. Anasema watu wa namna hii Hawawezi wakaivisha lolote na kuleta matunda ambayo yanaweza kumpa Mungu utukufu mkuu. Lakini anazungumza kwa ajili ya watu ambao mbegu zile zilizoangukia kwenye udongo mzuri. Anasema hawa ndio wale ambao kwa unyofu wa moyo na wema wa mioyo yao wanalisikia neno la Mungu na kulishika, kisha huzaa matunda kwa kuvumilia. Kumbe mpendwa mwana wa Mungu, watu ambao wanakuwa kiroho ni wale ambao wanasikia neno la Mungu, lakini katika kuenenda kwao wanalitendea kazi kwa uvumilivu. Ndani yake wanamzalia Mungu matunda kwa uvumilivu. Ndani yao wanamzalia Mungu matunda kwa uvumilivu wa hali ya juu. Ndani yao kumejawa na uvumilivu. Kumtumikia Mungu ndugu kunahitaji uvumilivu. Kumtumikia Mungu kunahitaji uvumilivu mpendwa. Tutapita kwenye kujaribiwa huku na kule, tutapita kwenye kuteswa. Imani zetu lazima zijaribiwe, imani zetu lazima zipitishwe katika moto, zijulikane kana kwamba zinaweza kustahimili au hatuwezi kustahimili. Tukiweza kustahimili, tutamzalia Mungu matunda na matunda yetu yataweza kudumu. Yesu anasema kwamba si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, nikawaweka ili muweze kuzaa matunda na matunda yenu yapate kudumu. Na yatakapokuwa yamepata kudumu, lolote mtakaloliomba kwa jina langu, Baba wa mbinguni atawapeni. Mpendwa mwana wa Mungu unayenisikia asubuhi ya leo, ninakusihi katika jina la Yesu, Mungu aliye hai akupe neema ya kupokea ujumbe huu na kuutendea kazi na kulishika neno la Mungu kwa uvumilivu. Haijalishi shida, haijalishi tabu, haijalishi mateso. Sikiliza ndugu, katika Yohana 16:33 Bwana Yesu anasema ulimwenguni ziko dhiki, lakini tujipe moyo kwa sababu yeye ameushinda ulimwengu. Bwana Yesu amekwisha kuushinda ulimwengu. Hebu vumilia ndugu, vumilia. Unapita kwenye mapito gani? Vumilia ndugu, unapita kukataliwa kwenye huduma kanisani kwako. Vumilia ndugu, unapita kwenye kukataliwa katika huduma ya uinjilisti mahali popote. Vumilia ndugu, ulimwenguni tunazo dhiki, lakini tujipe moyo, maana Bwana Yesu aliangikwa pale msalabani alikwisha kutushindia. Ndugu, nikutie moyo katika jina la Yesu. Bwana ana haja nasi, anataka kututumia katika majira haya, anataka kututumia mpendwa wangu, anataka kututumia katika majira haya. Ni ombi langu, ninatamani nikakuombee. Ninasikia ndani yangu kukuombea wewe ambaye umeshindwa kumzalia Mungu matunda. Umekuwa ukitembea kwenye wokovu, lakini kila wakati unarudi nyuma, kila wakati unarudi nyuma. Unafanana na huyu mtu ambaye amepandwa katika miiba, amezongwa na mambo ya dunia hii, amezongwa na anasa za dunia hii, amezongwa na mali za dunia hii, amezongwa na shughuli za dunia hii, lakini umekuwa ukitamani kumzalia Mungu matunda, lakini maskini wa Mungu hujaweza kumzalia Mungu matunda, hujaweza kuivisha chochote kwa ajili ya Bwana, lakini umekuwa ukitamani. Leo ninatamani kuomba kwa ajili yako. Ninatamani kuomba kwa ajili yako wewe ambaye unatamani kumzalia Mungu matunda na matunda yako yapate kudumu, matunda yako yapate kuleta matunda yaive, yaweze kuiva na kuleta matunda yenye maana mbele za Mungu. Ninatamani kuomba kwa ajili yako, maana imekuwa ni shauku yako muda mrefu. Umekuwa ukitamani kumzalia Mungu matunda, umekuwa ukitamani kuona neema ya Mungu ukifanya kazi ya injili vizuri, ukifanya kazi ya injili vizuri na kumzalia Mungu matunda. Umekuwa ukitamani kufanya huduma, lakini kwa kweli kwa sababu ya shughuli unazongwa na mambo mengi, unazongwa na shughuli nyingi za dunia hii, unazongwa na anasa za dunia hii, ndio maana umeshindwa kupiga hatua. Nikutie moyo mpendwa, Yesu anakupenda na anatamani akutumie kwa majira haya na wakati huu. Hebu wewe ambaye unatamani Mungu akuinue, unatamani Mungu akukuinue, ninataka nikaombe kwa ajili yako. Lakini kwanza ningependa kuomba na wewe ambaye unatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unatamani umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ningetamani kuanza kuomba na wewe. Ningetamani kuanza kuomba na wewe ndugu. Hebu sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Nimesikia neno lako asubuhi ya leo. Ninakuja mbele zako Bwana. Ninaomba unihurumie. Mimi ni mwenye dhambi, katika jina la Yesu Kristo. Majira haya Bwana, ninajidhabihu mbele zako. Ninaomba rehema zako. Ninaomba rehema zako. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu, kuanzia leo na hata milele, katika jina la Yesu. Bwana, ninaomba unishike mkono, nikutumikie siku zote za maisha yangu, katika jina la Yesu. Amen. Kwanza Mungu akubariki sana mpendwa wangu kwa kuamua kuokoka, kwa kuamua kumrudia Yesu ili uweze kumtumikia tena. Simama imara, songa mbele tena, na Bwana yuko pamoja na wewe. Na kwa sababu umeokoka sasa, tafuta kanisa la Mungu ambalo liko karibu na wewe. Hebu nenda ukamwambia kiongozi, mwambie mimi nimeokoka, ninataka nimtumikie Mungu sasa. Mwambie nimeokoka, ninataka nimtumikie Mungu sasa. Atakupokea. Tafuta kanisa ambalo liko karibu na wewe, watu wako serious katika kuomba na kujifunza neno la Mungu ili uweze kukua vizuri. Na ninatamani kuomba kwa ajili yako wewe ambaye unatamani kujitoa kabisa katika kumtumikia Mungu. Umekuwa ukiokoka mara kwa mara, unaanguka na kurudi nyuma, lakini unajisikia hatia ndani yako kwamba kwa nini hujaweza kumzalia Mungu matunda, na sasa unasikia kuwiwa ndani yako. Mimi ninataka nikaombe kwa ajili yako, Mungu akakutumie. Weka mkono wako kifuani. Lakini pia kama yuko mtu ambaye ni mgonjwa, anasumbuliwa na nguvu za giza, anasumbuliwa na majini, anasumbuliwa na pepo wachafu, ninatamani nikaombe pamoja nawe pia. Ninataka nikuombee mpendwa wangu. Hebu weka mkono wako kifuani na mimi nitaenda kuomba kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Baba yangu, ninakushukuru kwa wingi wa rehema na fadhili zako ambazo umetenda juu yetu. Kwanza ninakurudishia sifa, heshima na utukufu kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye ameokoka asubuhi ya leo, ameamua kujitoa tena kwa upya kukutumikia wewe. Baba, ninamwombea mtu huyu neema ya kujazwa na Roho wako Mtakatifu, neema ya karama na huduma mbalimbali ndani yake. Ninaomba neema hii ndani yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lakini pia Baba, ninaomba ukamsaidia kukua katika kuendelea kulitumikia kusudi lako e Bwana. Ninaomba neema yako Baba, mpake mafuta mabichi. Hakuna aliyekuja kwako akapotea. Unasema wote waliokuja kwako Bwana, wewe uliwapokea wala hawakupotea. Na mimi ninamwombea mjori wako huyu ukapate kumsaidia kukutumikia wewe katika majira na nyakati hizi. Hivyo ninamwombea neema Bwana, ninamwombea neema Kristo, ninamwombea neema Mungu wa miungu, ninamwombea neema Jehova. Ninaomba Roho Mtakatifu ukapate kumsaidia. Bwana wangu, ninaomba ukapate kumsaidia. Uhimidiwe Mungu wangu na Baba yangu kwa sababu ya neema yako ambayo inatenda kazi. Jehova, ninakuomba ukapate kututia nguvu sasa. Ninamuinua mtoto wako huyu ambaye ametamani kujitoa kwa ajili ya huduma. Baba, ninamwombea neema. Ninamwombea neema ya moyo wa kujitoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila ambacho kimekuwa kikimzuia, kila ambacho kimekuwa kikimrudisha nyuma, kila ambacho Baba kimekuwa kikimzonga, Baba ninakiondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaondoa kila miiba ambayo imekuwa ikimzonga mjoli wako huyu na kumsababisha ashindwe kupiga hatua kwenye huduma. Ninaondoa kila miiba, ninaondoa kila miiba, ninaondoa mwamba ndani yake kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninaondoa kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Ninaomba Bwana ukampe nguvu mpya, ukampe juhudi mpya ya kusonga mbele kulitumikia kusudi lako. Bwana, ninaomba ukapate kumsaidia. Lakini pia Baba yangu na Mungu wangu, ninamwombea mtoto wako huyu ambaye amekuwa ni dhaifu, amesumbuliwa na pepo wachafu, amesumbuliwa na majini. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninaamuru kila pepo wachafu, kila pepo wachafu, kila pepo wachafu, kila majini, kila ulozi, kila ushirikina, kila uchawi uliofanyika kwenye mwili huu, ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu. Ninaamuru kila nguvu za giza, kila ushirikina, kila uchawi, kila majini, kila pepo wabaya ambao umemzonga mtu huyu, ninawaamuru kuachia maisha yake, ninaamuru kuachia moyo wake, ninaamuru kuachia kifua chake, ninaamuru kuachia miguu yake, ninaamuru kuachia kichwa chake kwa mamlaka ya jina Yesu. Ninaamuru toka, ninaamuru toka kwa mamlaka ya Yesu, toka kwa mamlaka ya Yesu, toka kwa mamlaka ya jina Yesu. Katika jina Yesu ninaamuru uponyaji kwenye mwili wake, kwenye kila eneo la mwili wake, kwenye mifupa, kwenye nyama, kwenye ngozi, kwenye kila eneo, kwenye kila mfumo wa mwili wake ambao amekuwa mgonjwa.
Bwana Yesu, umesema popote utakapoihubiri injili yako tusiache kuponya wagonjwa. Nami ninaponya mgonjwa huyu, ninamponya kwa jina la Yesu Kristo, akawe mzima sasa, akawe mzima kwa jina la Yesu. Jina lako likampe uzima tena kwa upya katika siku nzuri ya Jumatano ya leo. Bwana ukapate kumuinua, Mungu wangu ukapate kumuinua katika jina la Yesu Kristo. Uweza wako ukawe juu yake, fadhili zako zikawe juu yake, na neema yako Mungu ikapate kumtegemeza kwa utukufu wa jina lako. Na mimi ninakurudishia sifa, heshima na utukufu, maana Bwana utaenda kutakabari juu ya maisha yake. Na ninaibariki siku nzuri ya Jumatano ya leo, ninabariki masaa yote ya siku hii ya leo, dakika zake na mambo yake yote tunaenda kuyafanya katika siku ya leo. Ninambariki mama huyu, ninambariki baba huyu kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo katika jina Yesu. Ninamwatamia Bwana na nguvu yako. Ninaomba Roho Mtakatifu ukapate kumtunza mjoli wako huyu, ukamsaidia katika mambo yote ambayo anaenda kuyafanya. Wewe ukamwezeshe, nguvu zako zikawe juu yake. Bwana, ninaomba nena pamoja naye, uso wako uende pamoja naye, ukamfanikishe katika mambo yote, usimpungukie katika jambo lolote katika siku nzuri ya Jumatano ya leo. Wema wako na fadhili zako Baba zikawe juu yake, mpake mafuta mabichi, nguvu na uweza wako Baba vikawe juu yake. Wewe ukamfadhili, Mungu ukamtie nguvu, neema yako Baba ikawe pamoja naye, usimpungukie wala kumwacha. Roho Mtakatifu, ninaomba Bwana ukapate kumsaidia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba amen. Mpendwa mwana wa Mungu, Mungu wangu aliye hai akubariki sana. Ninatamani kusikia shuhuda kama kuna lolote Bwana ametenda juu yako. Namba zangu ni 0758 44 3873. Namba zangu ni 0758 44 3873. Unaweza ukanipa ushuhuda au kuniambia jambo lolote kupitia namba hiyo. Na kama utakuwa unatamani pia tukaombe nawe, namba ni hizo hizo, unaweza ukazipiga wakati wowote. Zisipopokelewa tafadhali acha ujumbe mfupi wa maandishi na nitakupigia wakati ambapo nitakuwa nimepata neema ya nafasi ya kufanya hivyo. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida yoyote, Shagihiru. Na nikutakia baraka za Mungu Jumatano ya leo. Kila unapoenda kuingia na kutoka, neema ya Mungu isikupungukie, bali Mungu akakufadhili katika mambo yote, katika jina la